Ndugu mpenzi na mtazamaji wa JUKOKI TV, nakushukuru sana kwa wakati huu na masaa haya ambapo umeona vyema ungane pamoja nami katika kipindi hiki cha leo. Katika siku njema hii ya leo, tunapoenda kuanza kipindi chetu, tumwalike Mwenyezi Mungu kwa njia ya maombi. Baba yetu na Mungu wetu mfalme unaishi juu mbinguni, tunahitaji kufanya ibada ya kujifunza neno lako. Tunaomba uweze kutuongoza mwanzo hadi mwisho. Na ndugu mtazamaji na msikilizaji wa JUKOKI TV, uendelee kumbariki na kumtia nguvu katika safari ya matumaini. Ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Katika siku njema ya leo tunaendelea na somo letu ambalo linasema sayansi ya wokovu. Sayansi ya wokovu, tuliangalia sayansi ya wokovu sehemu ya kwanza, tukaangalia sayansi ya wokovu sehemu ya pili, na siku ya leo tunaenda kuangalia sayansi ya wokovu sehemu ya tatu. Baada ya kuangalia sayansi ya wokovu sehemu ya kwanza na sehemu ya pili ambazo zinajishughulisha sana na kuhesabiwa haki kwa imani pamoja na utakaso, ambavyo moja kwa moja vinampelekea mdhambi aliyesamehewa kubadilishwa kitabia na kufanywa kuwa mcha Mungu wa kweli kweli. Tunaangalia sayansi ya wokovu hii sehemu ya tatu ambayo inajihusisha sana sana na badiliko la kimwili. Kwa hiyo sayansi ya wokovu sehemu ya kwanza na sehemu ya pili vinajishughulisha sana katika badiliko la kitabia. Mwanadamu abadilike, aachane na dhambi, atende maisha, afanye mambo ambayo yanamsifu na kumuinua Mwenyezi Mungu, atende kama mtu anayeongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo zinajihusisha sana sana na badiliko la kitabia. Lakini sayansi ya wokovu sehemu ya tatu tunayojifunza katika siku njema hii ya leo, yenyewe inajihusisha na badiliko la kimwili. Sasa twende kuangalia sayansi ya wokovu hii katika vifungu vichache katika Biblia ambavyo vinathibitisha habari za sayansi ya wokovu sehemu ya tatu. Sayansi ya wokovu sehemu ya tatu, hiki ni kipengele cha tatu kabisa ambacho kipengele hiki cha tatu ambacho kinazungumzia kuinuliwa au glorification ni kipengele ambacho mtu aliyetakaswa, mdhambi aliyetakaswa na kufanywa kiumbe kipya, baada ya kubadilishwa tabia yake, tabia yake kubadilishwa na kufanywa awe na tabia njema kama atakayokuwa nayo huko mbinguni. Baada ya kubadilishwa kabisa, ndipo sasa kipengele hiki cha tatu kinakuja, na hichi kipengele ni badiliko la kimwili. Kumbuka, unaposamehewa dhambi, hata kama ulikuwa ni mwizi, kwa mfano wewe ni mwizi fulani, halafu tabia yako ya wizi ikaondolewa, lazima watu wataendelea kukuona au watasema huyu ni mwizi. Lakini tunabadilishwa miili yetu, tunavulishwa hii miili yetu ya kuharibika, hii miili ambayo tukiifinya tunahisi maumivu, miili ambayo inaoza, miili ambayo inaharibika, tunabadilishwa na kuvalishwa miili mipya. Na hichi kipengele hiki cha kubadilishwa na kuvalishwa miili ya kutokufa, kuvuliwa hii miili ya kuharibika na kuvalishwa miili ya kutokuharibika, hili litafanyika mara tu baada ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Wakati Yesu Kristo atakapokuwa anakuja mara ya pili, ndipo ambapo neno la Mungu linatuambia ya kwamba huyu mdhambi aliyetakaswa, huyu mdhambi aliyesafishwa, yeye atabadilishwa na kupewa mwili mpya usioharibika. Ndivyo neno la Mwenyezi Mungu linavyosema. Badiliko letu la mwisho la uumbaji litakamilika wakati tutakapopewa hali ya kutokufa, hali ya kutokufa na hali ya kutokuharibika. Wakati Roho Mtakatifu atakapoturudishia ukamilifu wa uumbaji wa awali, ndipo ambapo kipengele hiki cha kuinuliwa kitakapokuwa kimefanyika. Kuinuliwa au kutukuzwa. Yaani kipengele hiki cha kutukuzwa kitakamilika pale ambapo Yesu Kristo anapofanya nini? Anapokuja mara ya pili. Wakati wa ujio wa pili wa Kristo tutabadilishwa kimwili. Huu mwili ufao na uharibikao utavaa kutokufa na kutokuharibika. Soma pamoja nami katika kitabu Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15 fungu la 51. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15 kuanzia lile fungu la 51. Neno la Mwenyezi Mungu linasema, neno la Mungu linasema, Angalieni na waambieni ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, na nasi tutabadilika. 53. Maana sharti huu mwili uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huo uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa katika ushindi. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati Yesu anapokuja, parapanda itakapolia, anatuambia ya kwamba huu mwili uharibikao, huu mwili wa kufa, tutavalishwa huu mwili na tutapewa mwili mwingine usiokufa na mwili usioharibika. Anasema ya kwamba sharti huu mwili uharibikao, sharti huu mwili unaokufa uvae kutokufa. Lazima mwili wako, mpenzi na mtazamaji, huo mwili ambao unapoufinya unasikia maumivu, huo mwili ambao unakufa, huo mwili ambao unakufa, utakapokuwa umeondolewa na kuvalishwa mwili mwingine wa kutokufa, ndipo kuinuliwa na kutakaswa kwako, kutukuzwa kwako kutakuwa kumekamilika. Kwa hiyo hiki ni kipengele cha wakati ujao, sio kwamba kuna mtu yeyote yule mwenye nacho, bali hichi kipengele, hii hatua ni hatua ya mwisho kabisa mwanadamu anapochukuliwa kutoka katika ulimwengu wa dhambi. Kwa hiyo ni kipengele ambacho mdhambi anatukuzwa, ni kipengele ambacho mdhambi anainuliwa, anapewa mwili mpya, anapewa mwili wa kutokufa. Huyu mdhambi aliyetakaswa anatukuzwa, huyu mdhambi aliyetakaswa anainuliwa, anapewa mwili mpya, mwili usiokuwa na mipaka, mwili ambao anasafiri nao kwenda nao mbinguni. Maana wanaoishi mbinguni wanayo miili ya kutokufa, wanaoishi mbinguni wanayo miili ya kutokuharibika. Ndiyo tabia zetu zimebadilishwa, ndiyo tumebadilika, ndiyo tumefanywa viumbe vipya, ndiyo tabia zetu zimekuwa safi, lakini bado miili yetu haifai kwenda nayo mbinguni. Lazima tuweze kupewa miili mipya, lazima tuweze kupewa miili mingine ambayo hiyo miili inastahimili kuishi mbinguni. Hapa duniani tunateseka, miili yetu inahisi joto, miili yetu inahisi uchungu, miili yetu inaharibika, miili yetu inaoza. Ukimaliza siku mbili tatu bila kuoga, unasikia harufu haijakaa vizuri, harufu mbaya. Lakini tunapewa miili mipya, miili ya kutokuharibika pale Kristo anapokuja mara ya pili. Kwa maana neno la Mungu linasema ya kwamba kwa maana kufumba na kufumbua tutabadilishwa, tutabadilika. Maana huu mwili sharti, huu mwili wa kufa na huu mwili wa kuharibika uvae kutokuharibika, huu mwili wa kufa uvae kutokufa. Kwa hiyo tutabadilishwa, ndugu mpenzi na mtazamaji wa JUKOKI TV. Wakati sasa unapomkubali Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, ukahesabiwa haki, ukatakaswa na kufanywa uishi vizuri hapa duniani, unazoeza kuishi vizuri hapa duniani kama ambavyo utaishi huko mbinguni. Sasa kinachobaki, kozi ya mwisho, badiliko la mwisho, sio badiliko la kitabia tena, bali ni badiliko la kimwili. Badiliko la kimwili, tunapewa miili mipya isiyoharibika. Soma pamoja nami katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4 kuanzia lile fungu la 15. Lile fungu la 16 nalo linasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo tunaangalia ya kwamba wakati ule Yesu Kristo anapokuja mara ya pili, Yesu anapokuja katika utukufu wake na mwaliko wa malaika na parapanda na sauti za malaika wakishuka kutoka mbinguni, wanakuja kumfufua aliyekufa katika mavumbi, wanakuja kumnyakua aliye hai wakati huo. Sijui ndugu mpenzi na mtazamaji na msikilizaji wa JUKOKI TV, kama utakuwa hai ukiwa umemkubali Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, neno la Mungu linasema ya kwamba tutanyakuliwa, na ndani ya kunyakuliwa huko tulikosoma katika kitabu cha Wakorintho, ile sura Wakorintho wa kwanza sura ya 15 kuanzia lile fungu la 51, neno la Mungu linatuambia ya kwamba ndani ya sekunde moja, kufumba na kufumbua, kama unavyofumba na kufumbua, tayari tumekwisha kubadilishwa na kupewa miili mipya. Na hiyo miili mipya tunayopewa ni miili ya kutokuharibika, ni miili ya kutokufa, ni miili ambayo tunainuliwa nayo kwenda nayo mbinguni, na huko ndiko kuinuliwa, na huko ndiko kutukuzwa. Kwa hiyo jiandae sasa jiandae kuvaa mwili huo wa kutokuharibika. Jiandae kuvaa mwili wa kutokuharibika, maana huo mwili wa kutokuharibika tutaupata pale tu Yesu Kristo anapokuja mara ya pili, kulingana na neno lake takatifu linavyosema. Yesu anapokuja mara ya pili, waliokufa watafufuliwa na walio hai watanyakuliwa na kumlaki Bwana hewani, na sote tutapaa pamoja na Bwana hewani. Sote tutapaa pamoja na Bwana hewani. Pia waliokufa nao walio hai, sote kwa pamoja tutavikwa miili mipya. Wale waliokufa na sisi tutakao kuwa hai, kama Mungu atatujalia kuwa hai mpaka wakati wa kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili, sote tutavalishwa miili mipya. Miili yetu haitakuwa ya kufa na kuoza, wala miili yetu haitakuwa ya kuharibika, bali tutakuwa na miili mipya, na huko ndiko kuinuliwa. Ndugu zangu watazamaji wa JUKOKI TV, wakati mwingine tuna watu wengine wanashawishika kusema ya kwamba wamekwisha kutukuzwa, wamekwisha kuinuliwa, wao ni yani kana kwamba wamekwisha kufika mbinguni, lakini kwa mujibu wa neno la Mungu linatuambia ya kwamba hichi kipengele cha kuinuliwa na kutukuzwa kitafanyika pale ambapo Yesu Kristo atakapokuja, na mtu atasema tayari nimeinuliwa na tayari nimetukuzwa, akiwa tayari amevikwa mwili mpya wa kutokuharibika. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Kumbuka haya yote ni kwa sababu ya imani, na hizi zote ni haki za Kristo. Kristo ana mwili wa kutokuharibika, yuko makao makuu ya mbinguni, ndiye mwombezi wako, ndiye anayekuombea, ndiye anayejishughulisha sana kwa ajili yako, na Roho Mtakatifu katika maisha yako anafanya kila siku kukutakasa na kukufanya kuwa kiumbe kipya kama umempokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na ndipo sasa wakati wa kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili utatukuzwa na kuinuliwa na kupewa mwili mpya. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, Mungu akuongoze. Kumbuka katika chaneli yetu ya JUKOKI TV tunaendelea kuwatia moyo, tunaendelea kutia moyo na kujiandaa katika safari ya matumaini na kusonga mbele katika safari ya matumaini. Kumbuka Yesu anakupenda na anatamani uwe na mwili mpya, uishi maisha mapya ya kumsifu na kumwinua yeye. Mungu akubariki. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kulike na kucomment na kushare, ili angalau walio wengi waweze kumfahamu Yesu Kristo na hao waweze kupata fursa ya kuweza kuinuliwa wakati ule Yesu Kristo anapokuja mara ya pili. Mungu akubariki katika jina la Yesu, amina. Basi tufumbe macho tupate kumwomba Mwenyezi Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa sababu ya neno lako tulilojifunza. Tumejifunza habari za kuhesabiwa haki kwa imani, habari za kutakaswa na habari za kuinuliwa. Na siku njema ya leo tumejifunza kuinuliwa na kutukuzwa. Mwenyezi Mungu, tunaomba uweze kuwa pamoja nasi, endelea kutufundisha na kutuelekeza katika neno lako. Mbariki mtazamaji na msikilizaji wa JUKOKI TV kuendelea kujifunza neno lako, lakini kupata fursa ya kulisoma neno lako ili akaweze kubarikiwa pamoja na watumishi wako pande kune za dunia. Ndivyo tunavyoomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na JUKOKI TV Mwangwi wa Injili.